Wembe ni ule ule ushindi.
Ni uzinduzi wa kitabu cha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Singida mjini kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025. Akizindua kitabu hicho, mbunge wa jimbo la Singida mjini Mussa Ramadhan Sima ameeleza mikakati kazi iliyofanyika kwa kipindi hicho na jumla ya fedha zilizoripotiwa kutoka mwaka 2020 hadi sasa 2025.
Nimelazimika kipindi hichi niandae kitabu. Hichi kitabu kimekusanya yote ambayo ninayafahamu katika kipindi chote hichi na yote yaliyokuja Singida mjini, nikasema niyaingize kwa pamoja. Lakini kitabu hichi pia kina picha. Kwenye ziara nilizunguka, picha zile zilizopigwa kwenye ziara kote nilikopita zimo. Ndani ya kitabu hichi kuna mgawanyiko wa fedha za miradi zilizokuja. Kwa ujumla wake hapa kuna bilioni 146 ya fedha zote ambazo zimekuja. Pigeni makofi Daktari Samia. Unaweza ukajiuliza maswali ukadhani ni fedha ndogo, lakini kwa sababu tu hujajua jirani ana shilingi ngapi, nataka niwaambie na niwahakikishie, sisi ndio tuliopata fedha nyingi kuliko jimbo lolote katika mkoa huu wa Singida. Fedha hizi zina mgawanyiko. Ziko fedha za serikali kuu, ziko fedha za mapato ya ndani, ziko fedha za mfuko wa jimbo, na ziko fedha zingine za kwangu nimetoa mfukoni kusaidia chama changu cha Mapinduzi. Milioni 72,800,000. Lakini mimi niwaambie, namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Humu ndani wako viongozi wakubwa. Huwezi kuweka viongozi wakubwa humu alafu ukawa unaleta taarifa za ujanja ujanja. Yuko Mheshimiwa Rais atapata kitabu hichi, makamu wa rais atapata kitabu hichi, waziri mkuu atapata kitabu hichi, katibu mkuu wa CCM atapata kitabu hichi, na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi atapata kitabu hichi. Tunaelewana? Lakini wako viongozi wetu wa mkoa, yuko mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya, yuko mkurugenzi, wote wanavyo vitabu hichi. Wako viongozi wetu wa chama mkoa, mwenyekiti, katibu na mwenezi, lakini wilaya yuko mwenyekiti, katibu na mwenezi. Picha zao ziko humu, wote hawa wanavyo vitabu hivi. Sasa tukiendelea, ziko picha ambazo namshukuru Rais kwenye miradi yote ambayo imekuja huku, yote niliyokuwa naieleza humu iko. Kuna picha ambayo nimepiga mimi na Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna picha ambazo alikuja shule yetu ya msingi Imbele, shule mpya, katika shule bora za busti za nchi nzima, alikuja kuzindua shule yetu ya Imbele iliyoko Minga, Singida, kwa niaba ya shule zingine. Lakini mwishoni iko miradi mikubwa ambayo Mama Samia ameisimamia. Huko mradi wa SGR, ndege, lakini uwanja wa mpira, bwawa la Mwalimu Nyerere, Kigongo Busisi, tuna meli, tuna kila kitu. Hiyo miradi ya kitaifa ambayo tumeweka ili na ninyi muone kazi inayofanywa ya kitaifa.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini niwaambie wana Singida, hapa siko tena kwenye ukabila, niko kwenye utendaji. Mzee Mkangaa alikuwa mbunge, Kundi sijui alikuwa mbunge, nani alikuwa mbunge, lakini huyu mtoto wa Kinyaturu mbunge ameifanya kazi yake kwa uadilifu, kwa upendo, kwamba wazee wamenituma, ndio maana kila kitu kiko, hajaficha. Tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mwanangu Sima, nakushukuru sana, umetuheshimisha wana Singida, tuliokupa kura za kutosha, tukakurudisha tena kwa mara nyingine. Mbunge wetu, endelea na kazi, fanya kazi kwa bidii zaidi, tunakuamini. Mitano sasa ni ya kwako, endelea kututumikia wana Singida.
Ili wanaotoka kule waje wajifunze kutoka Singida.
Kwa kweli ziara aliyoiandaa mbunge wa jimbo la Singida mjini amefanya vizuri sana, kwa sababu ameturudisha sisi wananchi au anatupa kumbukumbu kwa yale aliyoweza kuyafanya kwa miaka 4 iliyopita. Na hata na hivyo tunampongeza kwa miradi aliyoweza kuifanya, na miradi hiyo ni miradi ambayo inaonekana, sio miradi ya maneno. Yaani hiki kitabu kwanza ni kumbukumbu kwa wananchi. Kwanza amefanya jambo zuri kutupa kumbukumbu.
Taarifa hii ya utekelezaji wa Mheshimiwa mbunge tumeipokea kwa bashasha kubwa sana kata ya Utemini, kwa sababu ni taarifa iliyojitosheleza. Imebeba kila kilichofanyika katika serikali ya awamu ya sita kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Na itoshe kusema kwamba hichi kitabu kimebeba kumbukumbu ya mambo yote mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Mussa Sima. Niseme tu kwamba kitabu hichi kitasaidia vitu vingi sana. Kwanza ni kumbukumbu nzuri ya mambo mengi mazuri yaliyofanywa. Kwa hiyo itabaki kama kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, na kutokea 2025 kwenda 2030 itakuwa ni kitabu kizuri kwa sababu kitaelezea mambo gani yaliyofanyika, lakini ni mambo gani mengine ambayo yataweza kufanyika kuanzia 2025 kwenda 2030.